Ni timu ambazo zinajuana, timu ambazo zinafahamiana. Wako wachezaji ambao wapo kwenye klabu ya Mathare United, majirani ambao wanasifika sana kwa mchezo wa soka, kwa mchezo wa mipira mguu. Mwalimu John Kamau Guardiola, kikosi chake cha mfumo 4-3-3. Robert Mboya atalindwa na Sami Imbue. Pilato wa siku leo ni El Professor Peter Waweru Kamako, William Muluya Kanu, mfumo 4-3-3. Uwezekano mkubwa utabadilika mchezo ukiendelea. Bernard Jairo atalindwa na Kevin Luko Telafiri, Muhammad Mchula naibu mwalimu kwa faida ya klabu ya Mathare United. William Muluya Kanu, Kanu Ball. Hii ni siku ya Kanu Ball siku ya leo hapa Tanzania, hapa Kenya, hapa Uganda, pamoja Afrika. Assalamu alaikum popote pale ulipo, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, karibu sana Nairobi. Akakwenda kubisha mapema, tayari alikuwa ameupata mpira, lakini Daniel Mukokele Odhiambo imeletwa ndani uzuri. Mboya, Robert Buban ameigusa, Erikson Mulu ameipata mali, yupo chini bado kivuva Erikson Mulu. Peter Waweru Kamako amwita Steve Biko Molo,
Kwashaondoka vizuri Mulu, lakini kama amefika kumzuia Steve Biko.
ingogwa mkono kwenye uso wake. Thimbali chenga kwanza, chenga wa pili, Henry Obala amempiga makasi Kithimbali the Magician. Humphrey Aroko amekwenda juu ya lango, amepewa jukumu zito,
Jaribu kuangalia Robert Mboya kama yupo vizuri, lakini mpira umekwenda juu,
ipigwa 1-2, meitika jaribu kuletwa ndani huku, amekwenda chini.
kama ileta vizuri, lakini mlinda lango pia katoka kuhakikisha kwamba hali haitakuwa ngumu, kaukosa. Kama ileta vizuri, lakini mlinda lango pia katoka kuhakikisha kwamba hali haitakuwa ngumu, kaukosa.
Erikson Mulu kivuva na ileta ndani huku, Derrick Konami ilikuwa anatafuta kitu.
Imeletwa vizuri Mulu kumtafuta Nami na Mesha walikuwepo, lakini
Aliyekuwa rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwendwa naye pia amejitokeza na tabasamu kuja kuangalia klabu yake ya Kariobangi Sharks, na aliyekuwa naibu rais wa shirikisho na aliyetaka kugombea pia au aliyegombea katika hatua za kuweza kutaka kuwa rais Doris Petra pia naye pia vile vile yupo uwanjani hapa. Mbulere amemtoka kwanza uzuri Stephen Bwire. Experience, experience, experience.
kameondoka kwa uzuri Steven Bwire, kaona kwamba kimpa pasi mwenzake itakuwa ni offside, akayari kuicheza mwenyewe linda lango Robert Mboya.
Leon Levy tennis yake kwake Tible, Humphrey Aroko Mondi. Tible anaileta ndani, ameipancha kwanza, nafasi lao. Stephen Bwire amesema ameushika
Kwa ameondoka kwa uzuri, tan nzuri, lakini kapigwa pasi kumtafuta Humphrey Omondi Aroko, jaribu kuipeleka moja kwa moja. Humphrey Aroko ajikunja vizuri, lakini mlinda lango kwa kweli Robert Mboya amefanya kazi.
tena kwake Kivuva Mulu. Mulu anapiga pasi Erikson Mulu bado. Mulu, Mulu nakatwa kwanza, anaambua hamna kitu, amekataa.
Andreas
Humphrey Aroko naipiga pasi katikati yao, Victor Ngume, Victor Ngume, mama yangu, huyu ni yeye kweli.
hapa.
Ilileta uzuri kabisa, alikuwa na muda wote kabisa. Mboya tayari alikuwa amekubali matokeo. Sami Mbuya machozi alikuwa anamtoka. Victor Ngume, what a miss.
Ilikuwa imepigwa pasi Nyerezi, naye Humphrey Omondi Aroko, Victor Ngume, yeye na Robert Mboya, mlango ulikuwa wazi upande wa kulia
Naileta ndani ya Roko. Karibu wajifunge bwana. Almanusra.
kwa Mathare. Humphrey Aroko ameileta ndani ndani, lakini nusura tu ameugusa kwa kichwa.
Cheza naye Steve Biko Molo. Foul na kadi ya njano ya kwanza huenda ikashuhudiwa.
Mwamuzi anamuonyesha kadi ya njano, hata hataki kumtazama tu, manake amekuwa akimuonya sana, amemuingia vibaya, akosa mpira, akamgusa kutoka eneo la nyuma Steve Biko Omolo.
Naileta ndani kitu zuri kuu. Kwa amejaribu mwenyewe.
Jaribu kuifunga,
Na papo hapo Peter Waweru Kamako anayari kuweza kumaliza pambano la siku ya leo kipindi cha kwanza. Peter Waweru Kamako, mhadhiri katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology, anaashiria ngoma iendelee. Karibu sana popote pale ulipo, karibu kwa 45 za kipindi cha pili. Osiango foul tayari, aliyari huyu kuondoka Sofapaka kuipigia Mathare United kuanzia wakiwa NSL na kupanda nao hadi Premier League. Hivyo ndio imani aliyokuwa nayo kwa Mathare United. Steven Okola Fadhila Kisi mbali ameipiga mbali, labda angemwalisha mchezaji ambaye ana mguu wa kushoto, anasubiri wa kupita, pasi inapigwa kwake Paul Kinyanjui, Kinijairo amekuja kuikata mali ile. Sasa upande wa pili ngoma imehamia kwao sasa, pasi imepigwa kwake Tible Humphrey Aroko, oh, ilikuwa mbali, ilikuwa mbali.
Yari kufanya shambulizi la kushtukiza bila kujipanga. Safu ya ulinzi Kariobangi Sharks imepigwa pasi nzuri, lakini Mathare waliwasoma kipindi cha kwanza Kariobangi Sharks. Kwenye kipindi cha pili
Pasi imefika Fidel Castro, naenda pasi kwake Meshak,
na safari hii kumeandaliwa pasi nzuri, ila mabeki walikuwa wanalalamika kina Ian Taifa kwamba yupo offside, lakini
naletwa ndani na Erickson Mulu. Andrew Bana amemnyima nafasi Bena Jairo kuweza kufanya kazi yake. Mpita wa kwanza, mpita wa pili, pasi imepigwa kwake Meshak Ochieno. Meshak, oh! Na amekosa pia. Abad Mchula anaambia nyinyi nendeni mkasaidie.
ilikuwa imepigwa pasi nzuri, Mesha kakaipata. Mlinda lango alikuwa ametoka, alikuwa tu kujaza kule nyuma yake. Mzungumzie Michael Jairo, alikuwa anatoka kwenye eneo lake, angeupiga kijiko tu uinue juu.
Humphrey Aroko Tible ambaye mpira hapa uelekezwe katika lango la Kariobangi Sharks.
Humphrey Aroko ameupoteza, anza kutapatapa tu, amemchezea,
Mbuye tena Luther Harrison kwake Mulu Erickson, naileta ndani Kivuva amepata, wamekosa wawili. Stephen Bwire Mbulere.
amekosa nafasi. Cross ilikuwa imeletwa vizuri na Mulu, lakini beki akaukosa. Onesimus Steven Bwire akajaribu
Bendera ya Mathare inapepea, greatness within. Ni kwake Leon Levitt Otieno Osiago, jaribu kuleta ndani Idi Fortune Idris Omoto,
ikuwa nafasi ilikuwa imeletwa cross, lakini Idris Fortune Omoto nguvu mpya akapata nafasi, hakuweza kugonga na nguvu kulingana vile ambavyo alikuwa anatarajia, lakini mlinda lango Robert Mboya.
na papo hapo Peter Waweru Kamako, mhadhiri wa chuo kikuu cha Jomo Kenyatta cha kilimo na sayansi na teknolojia, Anamaliza pambano la siku ya leo, Slam Derby kutoka Dandora LOVE haijazaa kitu, imetamatikia sare ya 0-0. Umekuwa naye Elijah Momanyi kijana chipkizi, mimi ni Beki Asiyepindika Ali Salim. Till next time, goodbye.